Iliyoko juu ya nchi kwa wakati huu ni ipi? Ha? Kwa nini mnaogopa? Kwani mtakamatwa? Hamtakamatwa. Kwa nini mnaogopa kunijibu? Nyinyi watu, alafu mkienda kujifungia ndani mwenu mnasema hakuna kabisa, huu utawala hatuutaki. Mimi natolea mfano, si ndio? Sisemi kwamba hatuutaki, ila tunamtaka Mungu aamue ili tuutake au tusiutake. Sawa sawa. Mimi sisemi tusiutake kwa sababu aliyemuweka ni Mungu, anayeamua atoke ni Mungu, sio mtu. Sasa mimi siko huko, nataka tu kukuonyesha hii nguzo imekaaje, nayo itakuwa mipakani. Sasa angalia Biblia inavyosema, inasema hivi: Yesu alipokuja Misri, sawasawa na Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili inasemaje? Mathayo sura ya pili ili tumanani. Mathayo sura ya pili inasema hivi, Mathayo sura ya pili mstari wa 15. Tusome mstari wa 13. Unasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu kutoka katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Wakaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kutoka wapi? Angalia huyo Misri amezaliwa na nani? Amezaliwa na mtoto aliyetamkiwa na baba yake Hamu na laaniwe, maana ameona uchi wangu. Halafu alipolaaniwa, sasa angalia, Mungu wakati ameruhusu Nuhu anywe pombe, ni ili lile agano lipate nafasi. Ngoja nirudie. Kama Nuhu angekuwa mkamilifu mpaka kufa kwake, Yesu hakuwa na haja ya kuja, si ndio? Wala asingekufa. Kwa nini? Kwa sababu Nuhu angeendelea kuzaa watoto wakamilifu. Kwa Yesu hana haja ya kuja duniani. Kwa hiyo mpango wa Mungu kutoka kwa Yesu kuja kwetu ungebatilika. Ikabidi amwache arewe, halafu abaki uchi. Kubaki uchi si katika mfumo wa kunywa pombe. Kubaki uchi ili awakilishe Adamu. Adamu alipokosea, kosa la kwanza aliloliona ni uchi. Tuko sawa sawa? Mpango wa Mungu kumwandaa Yesu ni ili kuja kudhibiti uchi wa Adamu, maana amevuliwa vazi la utukufu. Tuko sawa sawa? Ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo sasa Nuhu alipokunywa, inabidi Mungu amuone mwanadamu bado yuko uchi, anahitaji msaada. Mungu akamuona mwanadamu kwa jicho la kibinadamu, akamwandaa Hamu ili awe picha ya Mungu kwa wanadamu.
Hamjanielewa? Ngoja nirudie. Kama Misri ndiye alikuwa anatunza wana wa Mungu, maana yake alikuwa amewekewa msingi wa hatima ya wana wa Mungu kutunzwa. Haleluya. Haleluya. Sasa kilichomleta Yesu Misri ni kulibeba agano lililotangulia tangu mwanzo, ili Misri atoke utumwani sasa aingie kwenye mfumo wa kimungu. Anaposema kutoka utumwani kivipi? Kwa sababu mimi ni Yusufu, nimemchukua mtoto twende Misri, tunakimbia kifo cha Herode, si ndio? Hatukwenda kutumikishwa na Farao, tulikwenda kujificha kwa ajili ya Herode. Mungu wakati anamuona Yesu anaenda Misri, alikuwa anamuona Nuhu na Hamu ndani ya Yesu wakiwa kwenye utumwa wa laana ya umaskini. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo akamwekea agano la kumtoa utumwani ili awe mwana wa Mungu halisi. Ngoja nirudie, twende kimwili. Wanaosemwa walibeba vazi la kumvika baba yao, ndio wamekuwa wapotoshaji wa kuwafanya wana wa Hamu wawe uchi. Hamjanielewa? Ukiona Mtanzania amevaa uchi, ameiga kutoka wapi? Wapi? Eh? Ukimwona mtu amevaa uchi Mwafrika, kwa nini viongozi wanasema kwa kweli hii sio desturi yenu? Sio desturi yenu kivipi? Maana nyinyi mliona uchi wa baba yenu. Desturi yenu ni ipi? Ni ya kuvaa. Okay, sawa. Kwa nini waliojua hili ni vazi la kumvika baba, tuseme sasa tufanye hivi, Ham nano Shem na Yafet, tuseme leo si ndio Ulaya, Asia yote hiyo, sio? Okay, uharibifu unatokea wapi? Sasa angalia, walioenda kuzuia uharibifu ndio wameutengeneza uharibifu. Sasa angalia, aliyeuona uchi amepewa uwezo wa kuwavika huo uchi ili wasiwe uchi. Kwa hiyo Biblia inaposema Ham baba wa Kanaani, maana yake wakati baba anamuona mtoto, ukisema baba maana yake Ham, Nuhu amekuwa mtoto. Nasema hivi, Biblia inasema hivi, Ham baba wa Kanaani, si ndio? Aliuona uchi wa baba yake. Sasa swali ni hili, kihalisia, ili tumuelewe Mungu anachotaka sisi kutuambia. Kama baba amemuona ndugu yake yuko uchi, sasa anapaswa amvike. Kwa nini alimuacha mpaka wakaja wa ndugu zake ndo wakamvika? Mungu wakati Hamu anaona uchi wa baba yake, halafu akarudi akaenda kuambia ndugu zake, vazi lililokuwa linatakiwa kuvikwa kiroho. Sasa Mungu alikuwa anatengeneza picha ya roho kutumia mwili wa mtu. Kwa hiyo Hamu alipoona akapewa nafasi ya baba, ili baba aende sokoni kununua vazi kumvika aliyebaki uchi. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo Mungu alipomuona Hamu amekuwa baba, akampa agano la kimungu ili awavike wanadamu wote walio uchi wa roho katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapohubiri tunasema Tanzania inaenda kubeba nuru, maana yake inaenda kubeba utukufu wa Mungu kwa mataifa ili yavikwe utukufu ambao hayana. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo atakapokuwa anawavika, Anarudi kwenye andiko kama baba wa Kanaani. Kwa yeye atakuwa baba wa Kanaani kwa ajili ya wengine. Watu hawajaelewa. Niliulizwa swali hivi, unaelewa kwa nini niliweka utajiri wa kila aina Tanzania? Mto Naili leo, mto Naili ukikamka leo, Ethiopia inakufa, itafutika. Mto Naili ukikauka, Misri haitakuwepo. Sasa angalia huo mto Naili unaambiwa ndio unatokea ziwa Victoria, sio? Sasa angalia. Huo mto Naili ndio unaowarisha wote hao wanaosimama. Sasa inakuja hivi, kama Tanzania anawanywesha maji ya mwili, awe na uwezo awanyweshe maji ya roho. Tuko sawa sawa? Sasa angalia. Akaniambia hivi, wakati Nuhu anatamka naraniwe Kanaani, Hamu hakumrani kwenye utajiri wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Alimrani kwenye mfumo wa fikra isiamue alichopewa. Halafu aliposema na abarikiwe Hamu na Shem, nani? Yafeti na Shem, akaniambia Shem na Yafeti walilaniwa kukosa utajiri unaoshikika, ili Shem na Yafeti wawe watumwa kwa Hamu. Watu hawajaelewa. Ngoja nirudie hivi. Mzungu akitaka kuja kuchimba madini Tanzania, lazima akubali kuwa mtumwa kushika sheria za nchi hii, ndio ataruhusiwa kutoa madini. Sasa nani mtumwa kati ya huyo na Hamu? Akivunja zile sheria anafukuzwa, madini anayaacha. Kwa hiyo nani mtumwa kati ya huyo? Sasa Mungu akasema, akaniambia, nilipoona hawa watu wamelaniwa kimfumo wa ufahamu, nikaweka agano la roho ili lije litie ufahamu wa kujua kutumia rasilimali kimungu ili wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunaelewana vizuri? Namalizia tu hapa. Nilipomaliza kuulizwa hayo, nikaulizwa hivi, kwa nini unaiombea Tanzania? Nikasema naiombea Tanzania ili ifanikiwe. Kivipi? Nikasema ifanikiwe utawala bora, ifanikiwe watu wake, wafanikiwe maisha, kila kitu. Akasema sio hivyo. Nikaambiwa hivi, liombee taifa langu ndani ya nchi ya Tanzania ili lije mbele yangu nilipe uwezo wa kumiliki na kutawala rasilimali zilizoko ndani yake katika ulimwengu wa roho. Ngoja nirudie. Mungu alipoitafuta Israeli, aliiandaa Israeli akaiwekea mizabibu, makomamanga, asali na maziwa na mengine yote yaliyokuwemo. Sawa sawa. Wakati anamfuata Israeli Misri, alikuwa hamfuati ili afanikiwe kwenye taifa la Israeli. Alikuwa anamfuata ili akarisi kilichowekezwa kule ndani. Kwa hiyo alipomchukua akamtengeneza awe taifa ili aweze kukaa katika nchi ya Israeli. Ngoja nirudie. Aliniambia hivi, ukitaja Tanzania unataja nchi. Nchi haina mipaka.
Nchi maana yake ni eneo, halina mipaka. Ukitaja taifa unataja mipaka na sheria ziko ndani yake. Ukisoma Matendo ya Mitume inasema hivi, Mungu, ukisoma kwenye Biblia Mwanzo sura ya kwanza anasema hivi, nchi ilikuwa ukiwa. Sawa sawa. Anaposema nchi maana yake ni dunia nzima, sio? Anapotaja nchi maana yake haina mipaka. Alipofika neno taifa akaweka mipaka ndani ya hiyo nchi kwenye taifa lake, ili hilo taifa limtafute ndani ya hiyo nchi lifanikiwe kilichoko ndani ya nchi. Tumalizie haya maandiko, tumalizie hapa, tumalizie hapa. Sikia, kwa nini hili neno tumelisikia? Kama tumejijua sisi ndo top, si ndio? Kwa hatubabaishwi na watawala walioko duniani, si ndio? Okay, kwa nini sasa mna hofu? Si nimeuliza swali hamjanijibu. Sasa mimi nauliza hivi, kwa nini mna hofu na mazingira ya utawala unaoendelea duniani? Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17. Biblia inasema hivi, ukisoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 unasema hivi, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi. Angalia, akafanya taifa halafu wakalie nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alipolifanya lile taifa, angalia alichokiweka ndani ya hilo taifa. Wakati ananiambia ombeeni taifa langu ndani ya nchi ya Tanzania mtafanikiwa, anaendelea kusema, anasema hivi, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Tanzania ni nchi, ni nchi. Kimungu Tanzania ni msingi kwa ajili ya taifa lake. Anaposema taifa hamaanishi watu walioko ndani yake, anamaanisha watu waliobeba agano lake. Waliobeba agano lake ni kama taifa lake. Anawataka waende kwake kiagano kwa ajili ya nchi. Ngoja nihame hapa niweke hivi. Aliniambia hivi, ukisoma maandiko hayaonyeshi watu kuombea nchi, yanaonyesha watu wajitengeneze kwa ajili ya nchi. Narudia tena, nyumba hii, unaona hii nyumba hii ni nyumba tuko ndani yake, lakini hii nyumba ili tuwemo ndani mwake ni lazima msingi wake uendelee kuwa imara.
Tuko pamoja? Msingi wake ukiharibika, nyumba ndiyo itakayobomolewa. Hautabomolewa msingi. Mungu anaposema anataka kupiga nchi, anataka kupiga msingi kwa sababu nyumba imekaa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Ezekieli 22 ule mstari wa 30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu kwa ajili ya nchi, ili apatengeneze mahali palipobomoka, nisije nikaiharibu nchi, ila sikuona mtu. Sasa angalia, haipigi nchi kwa sababu nchi imeharibika. Anapiga nchi kwa sababu amekosekana mwenye kwenda mbele zake kwa ajili ya hiyo nchi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa yeye anatafuta mtu ndani ya hiyo nchi. Akija ndani ya nchi hatafuti mtu, anatafuta taifa lake linaitwa taifa takatifu teule. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 ndio inazungumza hayo maneno. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tupasome hapa. Nafikiri tumalizie hapa tuombe, maana patakuwa pa mwisho kwangu. Petro wa kwanza sura ya 2. Sura ya 2 mstari wa 9. Inasema hivi: bali ninyi ni uzao, ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sasa angalia, anaposema tukiingia katika nuru yake, hatuendi na nchi, tunaenda sisi. Tuko sawa sawa? Sasa anaposema tunaenda nuruni sisi, hatuendi kama watu, tunaenda kama taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapotutaka tukatangaze fadhili zake kwa hao mataifa, analitaka taifa lije linaloitwa kwa jina lake. Likishakuja, yeye anakuja kupima njia zao kama ziko sawa ndani ya hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Aliniuliza akasema, usiombee nchi, nchi iko vile vile tu, yaani yenyewe ipo tu. Walikufa wakina Nyerere, ipo. Wakafa wakina Magufuli, ipo. Babu yangu alikufa, ipo. Na mama yangu na baba yangu wakafa, ipo. Mimi nitakufa, nitaiacha. Tuko sawa sawa? Sasa ndani ya nchi umewekwa utajiri. Nilionyeshwa madini ambayo serikali haijawahi kuyaona, yapo. Mungu akaniambia hivi, njooni niwape moyo wa akili niwaonyeshe hayo madini yalipo, ili serikali ilitegemee kanisa, kwamba bila kanisa nchi haitaenda. Kwa sababu ndicho alichokisema kwa wana wa Israeli kwamba lazima ninapowapeleka kwenye ile nchi mkawe vichwa, ili mataifa yawe mkia, ili waje kutoka kwenu wachukue utajiri niliowapa wakabarikiwe. Ndicho anachokitaka kwa kanisa la Tanzania, wasije tu kuchukua utajiri wa nchi kisheria, waje kuchukua utajiri kiagano, ili wanapochukua utajiri wanachukua na Mungu aliyopo, wanaenda naye.
Kwa hiyo Mungu kwa wakati huu anataka atukusanye mbele yake ili sisi tuwe vichwa, halafu walioko nyuma yetu wawe mikia, ili sisi tuwaamlie. Maana hicho kichwa ndicho nuru huanzia kichwani ili kwenda miguuni. Kwa hiyo kama sisi ni vichwa, maana yake anatutaka ile nuru ije juu yetu, halafu walioko nyuma yetu wawe mikia, tuwaongoze kwa Bwana, ili watawala watakapokuja kuuliza waje waulize madhabahuni, wasiende kuuliza kwa bahari. Ndicho anachokitafuta. Anatafuta kanisa liwe na majibu kwa ajili ya dunia. Anaposema mtaipeleka nuru, angalia haya mataifa yalivyoendelea, ila hawana majibu ya matatizo walio nayo. Kwa hiyo anapolitaka taifa, anataka taifa liwe na majibu ya kwenda kwenye mataifa yaliyo gizani. Kwa hiyo anachotafuta ni kuwapa watu ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho ambacho huyu Nuhu na Hamu alichonyimwa. Hamu alichonyimwa, alinyimwa ufahamu ili akapewa utajiri, hakuweza kuutumia. Kwa hiyo Mungu alipoweka agano, aliliweka katika roho ili awe na ufahamu kuwaongoza wanaojiita wana akili. Kwa nini? Maana Mungu hakuja kuwaita wenye afya, alikuja kuwaita wagonjwa ili wawe na afya, kuwapa wenye afya wanaosema ni wazima. Kwa hiyo kama Ulaya inasema yenyewe ndiyo imefanikiwa kuliko kitu chochote, maana yake sisi tunasema tunataka kufanikiwa kimungu. Moja, tufanikiwe nuru ya Kristo, ufahamu wa Mungu, utajiri tuutawale, halafu sisi na uzima wa milele uingie ndani mwetu. Wao hawana majibu. Kwa hiyo kama wana majibu, sisi ndo tunayo majibu ya kuambia hivi, si tu ule utajiri na dhahabu na almasi mnazochimba na uzima wa milele, na pia na wenyewe tunao, ili wao wawe watumwa kwetu. Kwa hiyo kama usipoyajua haya, tunaweza tukajikuta tunapambana kibinadamu, alafu tusielewe maana yake. Sisi tukipambana kibinadamu, Mungu naye anaanza kupambana na sisi kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliniambia hivi, nenda ukawaambie watu wangu, kila anayekuja mbele zangu asiombe mafanikio. Asiombe nini? Mafanikio. Mwambie aombe ufahamu wake ufunuliwe, ayaone mafanikio. Alinipa hili andiko. Alinipa hili andiko. Kwa nini? Mafanikio huwa hayaombwi. Kwa nini? Kwa sababu yalikwisha kuandaliwa kabla ya misingi kuwekwa. Kilichotuondoa kwenye hayo mafanikio ni kupoteza utakatifu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hakikisha tu wewe ni mtakatifu. Ukishakuwa na mtakatifu, Mungu anachokifanya anakupa roho ya ufahamu na ufunuo. Ndicho Biblia inachosema. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Wangu, ngoja. Jamani, ngoja nimalizie hapa jamani. Muda wangu umeenda. Au mtu tunakaa tu hapa. Si leo ni siku ya Sabato, mnaenda wapi? Ukitoka hapa tunakupiga mawe. Leo ni siku ya Sabato. Ukivunja Sabato pigwa mawe ufe. Kwa unakaa humu mpaka saa 12. Tukichoka kuhubiri tunaanza kuimba. Jamani, msije mkaacha kunikaribisha. Ngoja nimalizie tu hapa hapa. Sabato sasa hivi iko rohoni. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 17. Angalia vitu ambavyo Paulo anafunuliwa hapa. Ule mstari wa 17 unasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo. Sasa angalia hiyo roho ikisha kuja ndani yako inafanya kazi gani? Jambo la kwanza, inafanya kazi hii katika kumjua yeye. Ikishakuja ile roho ya ufunuo ndani mwako, kitu cha kwanza itakujulisha Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikisha kukujulisha Mungu ni nani, hautaishi na Mungu kama kiongezeo, utaishi na Mungu kama wewe mrithi. Ngoja nirudie. Kwa nini ndoa nyingi zinasumbua wakati huu? Zinasumbua kwa sababu wanawake wamewafanya waume zao kuwa kama ni kiongezeo, kwamba hata asiponisaidia nina uwezo wa kufanya 50 kwa 50. Watu hawajaelewa. Mungu alimwambia Eva, alimwambia hivi, mume wako atakutawala, sawa sawa, na tamaa ya kwako itakuwa kwake. Hakumaanisha watu wanandoa wanapokutana wawili, hakumaanisha hicho. Watu wengi wamechukulia hiki, wanafikiri Yesu alimaanisha mwili. No, no, no. Wakati Adamu anaambiwa na tamaa, hakumaanisha tamaa ya mwili. Hapana. Alimaanisha mahitaji yake anayoyatamani huyo mwanamke yatakuwa chini ya mamlaka aliyenayo. Watu hawajanielewa. Ngoja nitoe mfano. Ukitaka kujua ninachokisema ndicho alichokisema Mungu ni hiki. Ukikuta mwanamke hatimiziwi mahitaji yake na mume wake, hata kama amefunga ndoa, atatafuta kajamaa ili kamtimizie mahitaji yake. Haujawahi kuona hiyo? Kwa nini amemwacha huyu? Kama ni swala la tamaa, si huyu tu anamaliza. Kwa nini amemwacha huyu ameenda kwa yule? Kwa sababu huyu nikimwambia nataka baskeli ananipa, nikitaka gari ananipa, nikitaka nyumba ananipa. Hicho ndicho Mungu alichomwambia Eva, tamaa yako itakuwa kwa mmeo naye atakutawala. Kwa hiyo huyu mwanaume atakapotimiza majukumu yote kwa mke wake, anakuwa na amri juu ya mke. Dunia imekuja tu kuharibu ili kuondoa mfumo wa Mungu, kwamba mwanamume asipokutimizia wewe unaweza ukatimizia. Kwa hiyo 50 kwa 50. Kwa hiyo tuko balance, usinisumbue. Sasa Biblia inasema hivi, hii roho ikishaingia inaanza jambo la kwanza, sio kukujulisha Mungu anachokimiliki, inakujulisha Mungu ni nani. Ikishakujulisha Mungu ni nani, jambo la pili inakufunua macho ya rohoni ili uone kilichowekwa na Mungu kwa ajili yako. Angalia mstari unaofuata, inasema hivi, mstari wa 18 inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ndipo akaniambia, ukiwaambia kila mtu atakayekuwa anaombea ufahamu wake, ufahamu wake, mimi nitaachilia roho ndani ya kanisa langu, roho ya ufahamu na ufunuo. Watayaona mambo ambayo hawajawahi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Watakaposimama kuyafunua, kanisa lazima liwe kichwa. Haleluya. Tuko sawa sawa? Ngoja nitoe mfano huu ili uelewe vizuri. Ukikuta watu wameajiriwa wawili ofisini, huyu alimaliza la saba na huyu amemaliza chuo kikuu, yupi mwenye maarifa mengi ya kuvumbua mambo? Okay. Sasa Biblia inaposema roho atakuja ndani yenu, jambo la kwanza atakuja roho wa hekima kumjua Mungu na roho wa ufunuo. Kufunua nini? Kufunua ambapo serikali za dunia zimekomea, ili utakaposema hapa kuna madini ya kuirisha nchi miaka 200, wakija kuleta wataalamu wao watasema hakika. Kitakachofuata watakwambia sema tukufanyie nini. Tuko sawa sawa?
Hicho Mungu ndo anakitafuta kwa wakati huu. Angalia, ukishatiwa nuru macho yako, kipi unakiona? Mjue lengo ya kutiwa nuru macho ni kujua umeitwaje, kwa nini uko kwa Yesu, ili uitumie hiyo nafasi uliyoitiwa kuwa mrithi. Inasema hivi, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri. Jinsi lilivyo na utajiri. Ukisoma hapo unaweza ukaelewa. Kwa hiyo alichoniambia kanisa kwa wakati huu, kila tunaposimama kuomba tunamwambia hivi, Mungu, sisi umetutenga kama taifa lako, umetujulisha makusudi ya moyo wako kwa taifa na kwa mataifa, nchi zote zilizoko duniani. E Bwana, kwa kuwa dunia nzima na nchi zilizoko duniani maarifa yameongezeka. Mungu alimwambia Danieli maarifa yataongezeka. Kwa hiyo kama maarifa yataongezeka duniani, maana yake wana wa Mungu wanahitaji maarifa mengine waongezewe, ili maarifa ya dunia yawe chini, halafu wayatafute maarifa mapya yaliyokuja. Kwa hiyo kama maarifa ya Mungu yaongezeke, ni kumwambia Mungu tuongeze maarifa, ili haya maarifa tuyatumie ndani ya nchi, ili nchi ipate kukujua, mataifa yapate kukujua, na wasiokujua wakujue wewe, ili Bwana wakutegemee. Tusimame. Sulemani alichaguliwa kuwa mfalme. Alihitaji awe na jeshi lenye nguvu, alihitaji awe na fedha za kuendesha nchi, alihitaji awe na silaha za kupigana na adui zake. Akaenda kwenye maombi ili kumwambia Mungu kama sisi tunavyoenda. Alipoenda, roho ikaingia ndani mwake. Mungu akamtokea akamwambia, unataka nini nikupe? Akasema, nipe hekima. Mungu akamwambia, kwa kuwa hukujitakia utajiri wala siku nyingi wala maadui zako wapigwe wala kuwa na jeshi kubwa, basi sikia, nimekupa moyo wa akili na ufahamu, nawe utayajua mambo yaliyopo na yasiyokuwepo. Mataifa yote yalimtafuta. Sasa Yesu anatuambia hivi, yeye amebeba uhusika kuliko Sulemani. Kwa hiyo atakayembeba Yesu anakuwa katika ndani ya Kristo, anafunuliwa vyote kuliko Sulemani, anatajirishwa kuliko Sulemani. Mataifa yatakuja kwa utajiri mkubwa kuliko Sulemani, kwa sababu Yesu anasema hapa yuko mkuu kuliko Sulemani. Kwa hiyo ni ufahamu. Sijui ufahamu wako unavyoupeleka kwa Mungu. Mimi sijui. Aliniambia ombea ufahamu wako. Mimi aliniambia hivyo, ombea tu ufahamu wako ili nikufanye kuwa mkuu katika nchi yako. Sasa tuombee ufahamu wetu tu. Unapoingia kwenye maombi, ombea ufahamu wako. Mungu, hatuwezi sisi, umetuweka kwenye nchi hii Bwana, tunavyoangalia uongozi unavyoenda, watu wanauongoza uongozi, nchi wanaiongoza kielimu cha chuo, sisi tunataka tuiongoze elimu ya mbinguni. Tupe ufahamu, tupe hekima, ili tuweze kuiongoza nchi, tuweze kuwatawala watawala, ili wao wawe chini yetu, sisi tuwe juu yao, ili kwamba Bwana utakapotuketisha pamoja na wakuu, sisi ndo tuwaongoze. Mungu anaposema nitawaketisha pamoja na wakuu, maana yake sio kula na kunywa, ni kuwaongoza kama Danieli. Mfalme Nebukadneza alikuwa mtawala, lakini akawa mwamuzi Danieli kwenye taifa la Babeli. Ndivyo Yusufu ilivyokuwa Misri, alikuwa Farao ndio mtawala, lakini mwamuzi wa taifa hilo alikuwa Yusuf. Kwa nini? Kwa sababu Farao alisema hivi, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Maana yake Farao alijipima kwamba mimi ufahamu wangu pamoja na taifa hili lote, lakini ufahamu wangu umekuwa mdogo. Akamwambia Yusufu, nisaidie kwenye hili taifa. Kama Yusufu atamsaidia Farao, uwe na uhakika Yusufu ataliongoza taifa kimungu anavyotaka, na nchi hiyo itafanikiwa na mataifa wataitegemea. Ndivyo ilivyokuwa kwa Farao. Nyakati hizi ameichagua Tanzania kwamba Tanzania iwe kinara cha mataifa. Lazima sisi tuwe na hekima kuliko hayo mataifa, tuwe na ufahamu kuliko hayo mataifa, ili yawe msaada, ili si wao wawe msaada kwetu, wao wawe watumwa, sisi tuwe viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, mkono wako weka hapa mmoja na mwingine weka kwenye moyo wako. Biblia inasema watu wangu ni watu wake, lakini wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kilichowaangamiza wale watu si kwa sababu hawakumjua Mungu, kiliwaangamiza kwa sababu waliokuwa kwenye nchi waliwazidi maarifa. Sisi nyakati hizi ni nyakati za utimilifu wa utukufu wa Mungu. Anataka kututajirisha na kutulishisha ili tuwe warisi wa utukufu na utajiri wote wa Mungu. Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umeiachilia kwa nyakati hizi katika nchi hii na taifa lako lililoko ndani. Umetupa neema ya kuchaguliwa ili tuwe wana katika agano. Umetupa neema ya kututangazia kuwa sisi tumepata sifa mbele zako ili tubebe hatima ya mataifa yote. Mungu, katika jina la Yesu, ambacho Sulemani alichofanya akafanikiwa ni ufahamu na akili ulizomwongezea. Mataifa yote na wafalme walikuja kumtafuta Sulemani. Mungu, katika jina la Yesu, kanisa lako kwa nyakati hizi limekuwa si kitu duniani, lakini kwa nyakati hizi unalitaka kuwa ndiyo kichwa cha mambo yote, ili liamue kinachokuwa duniani ni kitu gani, ili walete hatima kwa mataifa na watawala na viongozi walioko juu ya nchi na watu walioko juu ya nchi yote. E Bwana, tazama watu wanapotaka kufanikiwa wanaenda kuuliza kwa bahari, ijapokuwa na wewe Bwana upo. Ninaomba watu hawa, e Mungu, uwasaidie, uwasaidie. E Bwana, huo mkono ulioko juu ya vichwa vyetu na mkono ulioshika kwenye moyo wetu, tunahitaji akili, tunahitaji ufahamu. Sio kwamba hatuna akili, wala si kwamba hatuna ufahamu, bali tuna ufahamu wa kufahamu mambo tunayaona, lakini unasema utatufunulia mambo yasiyoonekana. Mungu, hayo ndiyo tunayataka, yanahitaji ufahamu wa kimbingu na akili za kimbingu, ili Bwana hata walioachiliwa kwenye maofisi wawe wategemezi, ili hawa maofisi wajue wakiwa wanasema asipokuwepo waweze kusema kwa kuwa fulani ameondoka, hii ofisi haitaenda kabisa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Farao na Yusufu. Alijua kabisa kwamba Yusufu nikimwachia nchi haitafanikiwa. Ndivyo Bwana, ikiwa utukufu wa kwanza ulikuwa na upungufu, utukufu wa mwisho una utimilifu mwingi. Mungu, ninaomba kwa kanisa lako lililoko Tanzania, kwa kanisa lako lililoko mahali hapa, wape roho ya hekima na ufunuo na moyo wa akili, ili wayajue mambo yasiyoonekana, kwa sababu imani yetu ni kuyategemea mambo yasiyoonekana, ili yaje duniani wanadunia wayaone na wayamiliki. Mungu, katika jina la Yesu, yanahitaji ufahamu ili wewe Bwana tupate kukujua kwa jina la Yesu. Neema yako Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia ile neema, ile neema itiayo ufahamu wa Mungu ndani yetu ikaingie. Yatosha kuzunguka mlima huu, mlima wa Sinai. Maana yake mazingira ya mtazamo tuliozunguka yatosha. Baba, tunahitaji ufahamu mpya ili kuiona njia ya kwenda Kanaani, ili tukanywe asali na maziwa. Baba, ninaomba kwa neema, ishuke hiyo neema Ndani ya kanisa hili. Ishuke hiyo neema, iwakalie watu wako, iwakalie watu wako kwa jina la Yesu. Riku raboshiki rika risa riko rika risi ramo rikasa riposi rikasa rimandari riko. Bwana, tunahitaji moyo wa hekima, moyo wa ufahamu, akili zetu uziongeze maarifa. E Bwana, tunakutaka wewe na nguvu zako ili tuweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninawaombea watu hawa, maana umeweka agano kwao. Wameonekana si kitu, lakini sasa saa imefika ili waonekane ni kitu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili yao, ninaomba kwa ajili yao, ninaomba kwa ajili yao. Neema iachiliwe, mbingu zifunguke, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi. Uachilie roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya kukujua wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Teremsha, teremsha mkono wako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa uliowapanda hapa, Pastor Mkama na mke wake na jopo lote, kwa kuwa hapa umepatengeneza ili Mungu waachilie maarifa na ufahamu, uende kwa nchi, uende kwa mataifa. Hakuna ambalo umewaficha, kila kitu umewajulisha. Swala la nchi umewajulisha, kufanikiwa kwa nchi umewajulisha. Mungu, katika jina la Yesu, kwa nini umewajulisha? Maana yake wao wawe warisi, wakishakuwa warisi wawe wafanikishaji, wakishakuwa wafanikishaji wawe wategemewa, si wategemewa kwa familia zao, bali kwa taifa zima na nchi yote na watu walioko ndani yake. Bwana, wajalie maarifa mengi sana na hekima yote, ili ambao wanapiga magoti kwa bahari waje wapige magoti kwao. Mungu, katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa neema uliotujalia na mimi kusimama hapa kwa neema yako. Tujalie Bwana, ili Dar es Salaam na Tanzania yote iweze kusimama kwa kongamano ambalo unalitaka liwepo na kongamano walilonalo linalokuja mahali hapa. Bwana, achilia roho ya ufahamu, watakaoingia hapa waipokee, ili watakayetoka aseme hakika nyumba ile ni nyumba ya kupokea maarifa ya Bwana na hekima za Bwana na akili. Bwana, na huo utukufu ukakae hapa kwa jina la Yesu. Mungu, asante kwa neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.